Fungua vifungo. Hatuwezi kusema uamsho kama hamna uponyaji. Amina. Kwa hiyo ukishasema uamsho, lazima Mungu aje kuponya watu wake. Amina. Wake. Mimi huwa najiangalia mfano, kama Mungu asingeniponya ningekuwa nimeshakufa kwa vita niliyokuwa nayo. Amina. Kwa hiyo leo nitahitimisha na hiyo uponyaji na watu watapona kusema amina. Iwe ni kwenye uchumi imekufa, iwe ni kwenye ndoa, iwe kwenye nini, lazima upone. Amina. Hatuwezi kusema uponyaji na uponyaji usiwepo. Udhihirisho ni kitu kukiona hivi. Na nikasema kuna watu wakiwa waaminifu kwenye zaka, hawa watu hautawakamata baadaye, watakuwa watu wakubwa sana. Ukishakula zaka na zabihu na malimbuko, umechukua nafasi ya Mungu. Ndio hapo Malawi imekwambia kwamba yote ni mali ya Bwana. Na hiyo hatufundishaji sana kwa sababu ni nafasi yako ya maisha yako. Sasa leo tunakwenda kwenye kitu kinaitwa sema nguvu ya uponyaji wa Mungu. Mara nyingi nimekuwa nikifungua watu sana. Yaani hakuna anayekuja hapa akarudi jela, hayupo. Mungu ni shahidi. Amen. Hayupo. Mungu anajidhihirisha kwa watu na anawaponya. Na Mungu akitaka akuponye, anataka akikuponya akuweke kwenye nafasi. Akuponya akuweke kwenye nini? Nafasi. Mimi nikijiangalia, aliponiponya akaniweka kwenye nafasi ya utumishi. Alipomponya Moses pale alikuwa sio mtumishi, alipomponya akamweka kwenye nafasi ya utumishi. Alipomponya Evelyn pale akamweka kwenye nafasi ya utumishi. Alipomponya Asnati akamweka kwenye. Mungu anataka akikuponya akuweke kwenye nafasi ya utumishi wako. Yaani uwasaidie watu wengine. Sio upone tena ukimbie, au uponye tena useme basi narudi duniani. Hiyo ni mbaya. Kuna watu maelfu na maelfu wana shida na wewe ndio utawasaidia. Na nilisema uamsho ulioko hapa ni kufungua makanisa mengi. Sasa unapokimbia utumishi, nani ataenda kukaa kwenye kile kituo? Nani ataenda kutumika kule? Mchungaji atajigawa mara ngapi? Anataka kufundisha, ukishaiva nenda kafungue kanisa kule. Amina. Kwa hiyo usikimbie, ni sisi kutuponya. Mungu ana mapenzi matatu ya uponyaji. Andika hivyo, Mungu ana mapenzi matatu ya uponyaji, na hayo mapenzi nitayataja. Mungu ana mapenzi matatu ya uponyaji kwako, na hayo mapenzi nitayataja. Namba moja, mapenzi ya Mungu kwako, ana uwezo wa kukuwekea magonjwa mbali na wewe. Rudia hiyo pointi. Ana uwezo, hiyo ni namba moja. Namba moja, ana uwezo wa kuweka magonjwa mbali na wewe. Ana uwezo wa kuweka mbali umasikini na wewe. Ana uwezo wa kuweka mbali utasa na wewe. Ana uwezo wa kuweka mbali ufukara na wewe. Ana uwezo. Hilo ni mapenzi ya kwanza. Ana uwezo kabisa. Ana nini? Sharti Biblia anasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri viko kwangu. Asha ulioko pale nje, kuna vitu naviona huko nje sivipendi kabisa. Asubuhi watu wanaenda madukani kufanya nini? Pendi kabisa mimi. Mapenzi ya Mungu kwako, ana uwezo wa kuweka hivi vitu mbali na wewe. Una uwezo wa kuungania, sema wa kuungama kwa Mungu. Una uwezo wa kuungama mbele za Mungu. Kama una Nikishaomba toba, Mungu ananiambia sawa, utamfungua hivi.
Amina.
Una uwezo wa kuungama, una uwezo wa kutengeneza.
Amina.
Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni mwanze kurejea. Una uwezo wa kutubu ukarejea mbele ya Mungu. Una uwezo kumwambia Mungu, ninaomba unisamehe, pengine huu ugonjwa ulipitia kwenye kutokusikia, au ugonjwa ulipitia kwenye udhuluma, au ugonjwa ulipitia hivi. Mungu naomba unisamehe. Unaungama dhambi.
Amina.
Nimesema unaungama dhambi. Ukishaungama dhambi, Mungu ni mwepesi wa kuweka yale magonjwa mbali na wewe. Halo, una uwezo. Una uwezo wa kumwambia sitaki kuumwa. Nimesemaje? Unaweza kumwambia Mungu sitaki kuumwa. Andika hivyo vitu vitakusaidia. Una uwezo wa kumwambia Mungu sitaki kuumwa. Sitaki. Mimi mwaka huu sitaki kumeza kidonge. Mimi mwaka huu sitaki kwenda hospitali. Mimi mwaka huu sitaki mtoto wangu aumwe. Halo? Kuna pesa nyingi umezipeleka hospitali na haikutakiwa upeleke hospitali. Zaburi 91 mstari wa 10, nisomee mtumishi haraka haraka. Una uwezo kabisa kumwambia Mungu. Nakwambia una uwezo wa kumwambia Mungu sitaki magonjwa, sitaki kuumwa. Zaburi 91 mstari wa 10, nisomee mtumishi. Juzi kwenye uamsho niliwaambia hivi, usiandike kabla hujafungua Biblia. Fungua kwanza Biblia, soma, alafu ndio uandike kile ambacho kimefanya nini? Kimeandikwa. Zaburi 91 mstari wa 10.
Zaburi 91:10, neno la Bwana linasema hayatakupata mabaya wewe.
Hayatakupata mabaya wewe. Nimekwambia niame nini? Mbona kama nasikia wingu zito? Wangapi wanahitaji kupatwa na mabaya?
Mabaya hayatakupata wewe.
Binti yangu akanyanyua akasema hayatakupata mabaya. Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia Mungu, mimi sitaki magonjwa.
Amina.
Mimi sitaki ajali. Mimi sitaki kuumwa. Mimi sitaki kumeza dawa. Una uwezo. Hayatakupata wewe. Maana kama yatakupata wewe atawapata na wengine hatutaki awapate. Sababu ndugu yako yakimpata hata amani huna. Na hiyo hela uliyoweka utachukua kwenda kumtibisha. Kwa hiyo una uwezo. Kinywa chako ni kinywa ni kiwanda kinaweza kikatengeneza asali. Nisikilize, acheni kuangalia watoto. Una uwezo kabisa. Mabaya yatakupata wewe. Ehe.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni
Ehe. Wala tauni
haitakaribia hema yako.
ukaribia, manake familia yako haitakaribiwa na uovu, haitakaribiwa na magonjwa, haitakaribiwa sijui na nini, haitakaribiwa hema yako, maana yake maisha yako, hema yako maana yake kanisani. Ndio haya maombi mchungaji, naomba Mungu, ninaomba mabaya yasiwapate watoto wangu wa kiroho, wala yasiwakaribie katika jina la Yesu. Uovu hautakuja ndani ya kanisa, mauti haitakuja ndani ya kanisa, ufukara, sitapokea taarifa mbaya, nakataa hiyo taarifa mbaya kwa jina la Yesu, ninaondoa. Juzi nilikuwa nafundisha kuhusu mtu anabeba taarifa mbaya, anakuja kwako. Kila akija kwako anakuletea maovu, kila akija kwako anakuletea sijui vitu gani, kila akija anakuletea taarifa mbaya, hakunaga nzuri. Yeye kila siku analeta mabaya tu, mabaya. Tuliona huo ni mguu, ukikanyaga kwako gesi imeisha, ukikanyaga kwako mara si mtoto anaumwa. Yaani kuna miguu ambayo imebeba roho inaitwa nini? Mikosi. Yaani utamani hata kukaribisha mgeni, akija kwako ndio mmegombana, wakati ajaja mlikuwa vizuri, lakini akifika akipiga hodi ugomvi umeanza. Sasa hapa Daudi anasema magonjwa yasifanye nini? Tauni ni ugonjwa gani huo? Wangapi wanaojua ugonjwa wa tauni? Ni ugonjwa gani? Baba najua.
Unaletwa na panya. Kingine kinachouleta magonjwa mabaya mabaya. Tena tauni ya sasa hivi, ukikaa kidogo mara typhoid. Umepima typhoid wiki, ukipima tena typhoid. Ukipima tena typhoid. Nyuma ya typhoid kuna pepo. Na hiyo imekuja kukufilisi. Kila unachokipata hospitali. Kila unachokipata hospitali. Kuna familia ziko hivyo. Leo unapona kwa jina la Yesu. Leo unapona. Usiniangalie nimesema leo unapona. Unatakiwa upone. Kila unachopata kwenye mikono yako hakikai. Tauni ni nini? Ni kile kitu ambacho kinachukua pesa bila ridhaa yako. Hivi magonjwa yakija unalizaa nayo? Umeyaita? Huyataki. Lakini angalia yalivyoingia ndani mwako. Angalia yalivyovuruga. Hakuna siku utanunua nyama ukala. Siku ukisema leo nakula nyama, nasikia mtoto anaanza nini kifua, homa, hospitali. Kwa hiyo una uwezo. Mwambie jirani yako una uwezo wa kukemea hayo magonjwa yasiwe karibu na wewe. Una uwezo. Una uwezo wa kumwambia Mungu, nasafiri, mimi sitaki ajali. Una uwezo, unaingia kwenye gari unasema nataisha kimya, vinyamkela vyote, wachawi na waganga, warozi, wasumanyota, wapiga ramli wote kimya, nimeingia mimi mfalme kwenye hili gari. Tutatoka hapa Arusha, tutafika Dar es Salaam salama. Hakuna sijui gari limeharibika wala kukwama, katika jina la Yesu. Amen. Una mamlaka. Mwambie jirani yako una mamlaka. Hata huo mwili saa nyingine ambia. Kuna mwili hausikii. Leo ukiamka mzima kichwa, miguu. Ukiamka miguu, tumbo. Kifua, mabega, mikono. Kila siku wewe ni mgonjwa. Hiyo ni roho ya namna gani? Sasa hapa anasema nguvu ya nini? Ya uponyaji. Kuna watu hapa tangu mwaka umeanza hajawahi kuumwa wala kupeleka mtoto hospitali. Huo ni ulinzi wa kiungu. Na ngoja nikwambie, kuna kitu hapa unapaswa ujue. Kwa hiyo usiogope mtu anaumwa ukaogopa wewe ni nani? Ni special. Sema mimi ni special. Sema mimi ni special. Unaona watu wanaumwa, unasema hey, na mimi nitaumwa. Hey, hey. Kama watu walivyokuwa wanaona wa corona. Yaani akiona wa corona anafanya, anasema na mimi nitaumwa. Kwa hiyo anaogopa. Akikaa na mtu anafanya, anaogopa. Wewe ni special. Nasema wewe ni special. Nasema wewe ni special. Wewe una ulinzi wa Mungu. Wewe una ulinzi. Wewe ni special. Mungu amekuweka wewe ni mbegu. Acha kuogopa. Una mamlaka. Una mamlaka. Juzi kuna mtoto wangu mbabe kweli kweli kama mamake. Kanambia, mama, nimechukua maamuzi magumu. Nikamwambia nini? Akasema nimeamua, nimesema sitaki dawa. Sitaki dawa. Sitaki dawa. Nikifanya hivi ni dawa, nikifanya hivi dawa, nikifanya hivi mpaka nikikojoa nasikia harufu ya dawa. Akasema sasa nimeweka pembeni, sitaki dawa, nataka nimuone huyu Yesu. Kama ni mponyaji aniponye. Lakini sio wewe. Wale Loliondo walioenda kwenye kikombe cha baba, anatupa dawa anakufa asubuhi, tunakuzika. Umesikia? Pima kifua chako cha imani. Umesemaje? Usiache kadawa kako. Kasema mama amesema tupa dawa alafu uponyaji uko karibu. Kiwango cha imani. Umesema kiwango cha imani. Imani yako ndio itakwambia na hizi dawa yatosha. Unaweza ukatupa bila imani ukafianguka, adui akakuchukua. Huo ni uzembe wako. Pointi nyingine, namba 2, anasema Namba moja, lazima ufanye nini? Nataka niende na watu wanaoelewa. Namba moja, nimekwambia una nini? Una mamlaka. Kinywa chako ni kinywa cha mamlaka. Maadamu umeokoka, una uwezo. Hapa tumeona Daudi anasema mabaya hayatakukaribia wewe, wala tauni haitaonekana kwenye familia yako. Una uwezo wa kumwambia Mungu, ni mwezi wa 4, sisi kila mwaka huwa tunazika. Una uwezo wa kumwambia Mungu, naweka mstari, waliokufa wanatosha, sitaki vifo vya ghafla. Unanielewa? Kuwa na ufahamu mama. Kuna mtu akifika 500,000 wanamrudisha narudi 100,000. Amewekewa mstari, haruhusiwi yeye kukamata zaidi ya laki. Kimbia. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo lazima tuende sawa sawa. Lazima tuwe sawa sawa. Lazima tuwe sawa sawa. Usiende tu imani. No, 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 no. Una mamlaka. Una uwezo, una nguvu. Tunaposema nguvu, sio nguvu zako, ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunaposema udhihirisho na uponyaji, Mungu yuko karibu kuwaponya watu wake. Aliponya yule mtu aliyekuwa amebeba godoro, amepelekwa kwa Yesu, yuko kwenye godoro. Yesu alipoangalia ile imani ya wale watu waliokuja nao, akaangalia ile imani waliomleta, akasema hii sio imani ya kawaida. Wametumia vifaa vingapi? Wametoboa pale juu, wameshusha godoro. Yesu akasema basi, kwa imani hii jitwishe godoro, ufanye nini? Piga kelele, sema amina. Na mimi nakwambia hivi, jitwishe godoro uondoke. Jitwishe godoro uondoke. Wewe uliokoka, jitwishe godoro, jitwishe godoro uondoke. Yesu ni mponyaji. Mimi sijui unataka kuponya wapi. Yesu akuponye. Yes, lazima uwe na maamuzi makubwa. Unahitaji kupona, lazima umwambie Mungu yatosha. Huo mwili wako imekuwa ni nini? Ni kandamizo. Lazima uamue kutoka ndani ya moyo ya kwamba Mungu nahitaji kupona. Mungu nahitaji nipone. Huu ugonjwa nilio nao yatosha. Nimeteseka. Yaani umepotezewa mpaka hospitali wakikuona wameshakupa na jina. Mteja wetu huyu. Maana yake mgoli wetu. Sema mgoli wetu. Acha kuangalia hawa, niangalie mimi. Ona macho yanapepesa nini? Angalia huko madhabahu. Halo? Mwambie jirani yako unahitaji kupona. Yes. Mwambie tena. Mwambie tena. Rudia kwa sauti. Piga kelele. Magonjwa yanapoteza muonekano wa mtu. Nimesemaje? Inawezekana una miaka 20, lakini mtu akikuangalia anakuambia una miaka 50. Ni kwa nini? Ni magonjwa. Magonjwa sio fungu lako. Mungu aliniponya wewe. Sione nimesimama hapa na nimevaa kiatu kirefu. Mimi nilikaa miaka 5 sivai hata masendeo. Hata marapa nilikuwa siwezi vaa. Nilikuwa siwezi nini? Vaa. Nililala, niliumwa. Mahospitali yote ya Tanzania wakasema haiwezekani huyu mtu apone. Kwa maana pingili zangu zilikuwa zimefeli alafu zinapiga kwenye ubongo. Maana yake kama ningepona pingili ningekuwa tairi. Wale dondosha, wale anayedondosha mate. Lazima ujielewe wewe ni nani. Naongea na mtu aliyepona hapa. Naongea na mtu anataka kupona hapa. Alafu angalia yule daktari wa mwisho ananiambia, Aneth, ukitaka kupona utaponea India. Na gharama ya kwenda India mtu mmoja milioni 80. Familia ikakaa kama familia. Hey, akasema milioni 80 inatoka wapi? Na hapo kuna matajiri. Boma letu ni kubwa. Babu alifyatua watoto 12. Ala. Wewe vitoto vyako viwili. Milioni 80 kila mtu akapata shoko. Angalia wanakaa vikao mchango. Mtu anatoa 2000, mtu anatoa 5000. Mwambie jirani yako kutoa ni moyo, wala si utajiri. Kwa hiyo mtu anakufa Nilipoona mzozo mzozo nikamwambia nini? Yesu wangu anatosha. Yesu wangu anatosha. Yesu wangu anatosha. Yesu wangu anatosha. Huku mmechangamka, huku bado. Yesu wangu anatosha. Nasema Yesu wangu anatosha. Nasema wewe inuka, Yesu wangu anatosha. Nikamwambia mama, nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaki vikao vya boma. Kuanzia leo sitaki vikao vya michango. Mama akasema, hey, imekuwaje? Nikamwambia Yesu ataniponya. Akasema, eh? Yesu. Nikamwambia Yesu. Yuko wapi? Nikamwambia mbinguni. Halo. Alafu nikamwambia sikiliza, una mpango mkakati. Akasema ehe. Nikamwambia nitakaa siku 8 kwenye maombi ya kufunga, sitaki chakula wala maji wala salamu zenu. Akasema basi mwanangu, hapa hii ugonjwa ni kama unaenda kuchanganyikiwa. Ni mama mzazi lakini. Nikamwambia nitajifungia chumbani, sitaki maelekezo ya mtu. Sikiliza kwenye maombi nilipokuwa naomba, maombi haya ya kimkakati. Mwambie jirani yako, wewe una maombi ya kimkakati wewe? Lazima uwe na maombi ya kimkakati. Nikamwambia Mungu, nina ajenda na wewe vitu viwili, aidha nipone au nife. Vitu hivi viwili. Nikajifungia. Nilipojifungia nikaanza maombi. Na nilikuwa siwezi kuomba sana, nilikuwa nalia tu, nalia tu, kwa sababu mimi shida niliyokuwa nayo ilikuwa na shida kubwa. Amina. Ilikuwa na shida ambayo pingili zilikuwa zimefeli, kwa hiyo sisimami. Amen. Sifanyi nini? Sisimami, nimekaa hapo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, naona watu wanakuja kunichungulia. Siku ya sita wananichungulia. Siku ya saba nikaona nipo kwenye jeneza nimelala. Alafu wakati niko kwenye jeneza nikaona marafiki zangu. Marafiki, ndio maana katika ile semina siku ya sita nilikwambia ukiwa na rafiki, siku ya tano ilikuwa Ijumaa, nikamwambia ukiona rafiki anakupenda wakati wa shida, ukiona rafiki anakupenda wakati wa shida, huyo rafiki ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Na nikasema ukiona rafiki mlikuwa labda maisha ya kawaida, mnaomba wote, mko wote, maisha yanaenda yanarudi, baadaye Mungu akakufanikisha ukawa mtu mkubwa, ukatoka hatua ukaenda hatua nyingine, ukafanikiwa kuliko yeye, na ukaona yule rafiki bado anaendelea kukupenda, ujua huyo ni rafiki wa kweli.
Amen.
Mara nyingi unaweza ukawa rafiki mko hivi, ukishafanikiwa huyo ndo atakuwa adui yako. Lakini ukiona mmeendelea kuwa marafiki, ukaona mmeendelea kuwa marafiki, ujue yule sio wa kawaida. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Mungu akusaidie.
Amen.
Kwa hiyo nikaona marafiki zangu wanazunguka lile jeneza langu, alafu wamebeba maua ya samani. Mimi najua maua. Wamebeba maua ya samani, mashada. Nikaona fulani mbona amebeba ya laki, nikaona fulani mbona amebeba laki mbili, nikaona fulani mpaka kuna mtu alileta ya 500,000. Lakini wakati wa mchango hata 1000 alisema hana, ili nikatibiwe. Nikasema huyu si fulani walimuita kwenye mchango, mbona hakuchangia? Nikawa nashangaa shada la 500,000. Ghafla nikatoka kwenye ndoto, kumbe ni ndoto. Siku ya sita, saba, nikaona tena, mimi napenda kijani sana, kijani. Yaani napenda mandhari. Nikaona niko kwenye garden yangu, kwenye maua, kwenye mboga zangu nanyeshia, nimeshika mpira, nanyeshia ule mpira wa kuzunguka. Nikaona nanyeshea. Ghafla nikatoka kwenye ile njozi. Nikamwambia Mungu, haiwezekani. Yule aliyekuwa ananyeshea ni mimi, alafu aliyekaa sio mimi. Yule ananyeshea ni mimi, alafu yule aliyekaa sio mimi. Mimi ni mzima. Nikuulize, Unaona nini? Mimi nikamwambia Mungu, mimi ni mzima. Yule aliyekuwa ananyeshea ndo mimi. Yule aliyekaa sio mimi. Nikaanza kujitoa kwenye roho ya ulemavu. Nikaanza kujitoa kwenye roho ya mauti. Nikaanza kukataa ile mauti. Siku ya 8 Mungu anaenda kufanya muujiza. Mwambie jirani yako, Mungu anafanya muujiza.
Mungu anafanya muujiza.
Na mtu mwingine anakaa tu anafikiri Mungu ana miujiza. Na nikwambia muujiza uko ndani ya mtu. Kuna watu wanajikatia tamaa. Ukishajikatia tamaa, maana yake umejichimbia kaburi mwenyewe. Na saa yote unaweza ukafa. Halo?
Amen.
Ghafla nimelala. Wakati nimelala nikaota ndoto tena. Nikasikia sauti inaniita, Aneth, Aneth, Aneth. Kila atakayepita kwenye mikono yako atapokea uponyaji. Ghafla nikashtuka. Nikasema hii sauti ni ya nani? Nikasema Mungu, hii sauti ni ya nani? Nikaanza kusikiliza hii sauti ni ya nani? Nikamwambia mama, nimepona. Mama, nimepona. Ni kama kichaa. Ghafla nikaanza kufanya kitendo cha imani. Sema kitendo cha imani.
Kitendo cha imani.
Nikaanza kujivuta. Nikaanza kujivuta. Nikaanza kujivuta. Ghafla nikabahatisha nikashika ukuta. Niliposhika ukuta nikaanza tetete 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 tetete. Nampenda Yesu mimi. Au niambie kitu, nampenda Yesu. Hakuna kitu napenda kama Yesu. Nikatoka. Yaani mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, ghafla miguu ikaanza kutiwa nguvu. Ghafla hizi pingili zikaanza kushikamana. Ghafla nikatoka mpaka nyumba kubwa, nikaenda nyumba ya nyuma kule jikoni. Mama alikuwa jikoni anachemsha chai. Ghafla nikamwambia mama, mama. Mama aliposhtuka hivi akaniona, alianguka akazimia. Nikamwambia mama, ni mimi. Anasema hapana, ni mimi, ni mimi. Yaani zile kelele zangu mimi ndio zilileta majirani kule kwa baba mdogo, kwa kina shangazi, si wapi, ndio walikuja. Akasema, Aneth umesimama. Aneth umesimama. Nani amekuponya? Nikamwambia ni Yesu. Nani amekuponya? Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu ameniponya. Ni Yesu ameniponya. Ni Yesu ameniponya mimi. Nikamwambia ni Yesu ameniponya. Waliokoka watu 30 kwenye familia yetu.
Amen.
Watu 30. Watu wangapi? Yaani hawapati picha, wakasema hivi kwani Yesu anafanya muujiza wa hapa na hapo? Mpaka leo, mpaka kesho, mimi ni mzima na kweli akipita kwenye mikono yangu, kila anayepita hapa anapokea uponyaji. Kila anayepita kwenye mikono hii anapokea nini? Uponyaji.
Amen.
Nikwambie, nikuulize kitu.
Amina.
Yesu ana mkakati na wewe.
Amen.
Nimesema
Yesu ana mkakati.
ana mkakati. Ana nini?
Ana mkakati.
Akitaka kukuponya, anaanza kutengeneza mkakati.
Amen.
Mchakato. Anachakata ili aone huyu ninayemponya nina faida naye au sina faida naye. Nikaanza kugoma Bwana. Si nimeambiwa kila atakayepita kwenye mikono yangu. Nikaanza kuwa na uoga kama Yona. Siendi kutumika sasa. Siendi kufanya nini? Kutumika. Nimekaa, siendi kutumika. Ghafla nikashikwa shida nyingine. Kashikwa moyo. Moyo unaenda kasi hivi. Hata mtoto akilia hivi mimi moyo wangu unachomoka hivi. Kaambia Mungu ni nini? Ghafla kwenda hospitali, nikaambiwa moyo wangu ni mkubwa unapanuka, halafu katikati ya moyo kuna tundu. Nikaambia we Mungu ni master. Kama uliziba zile pingili, kumbuka pingili ikisagana inatoa hii, inatoa hii, inatoa, yani ikigusa ile kidonda inagusa na nyingine. Nikamwambia Mungu, kama uliunganisha pingili basi na moyo tibu. Nikaanza kuomba, nikarudi kwenye chumba cha maombi tena. Hiyo niliomba siku 3, Mungu akaleta uponyaji. Lakini wakati namuuliza Mungu ni nini, akanambia hivi, nimekwambia nitumikie.
Acha visingizio. Si nimewaambia watoto wachanga wana tabia ya nini? Kusingizia. Kwa nini hujanitumikia? Mimi mtoto mchanga. Yeremia anasema mimi siwezi, mimi ni mtoto mchanga. Yesu akamwambia hivi, nimekwambia nenda. Wakati unaenda kwenye kinywa chako nitaweka maneno yangu. Hautasema kama wewe, utasema ndani yako utakuwepo mimi. Mwambie jirani yako, una visingizio vingapi kwenye utumishi wako? Muulize kwa macho makavu, nimekwambia. Una visingizio vingapi kwenye utumishi wako? Kama mimi Aneth ningepona nikaenda kula mandazi, ningekuwa nimeshakufa. Uponyaji wangu, mchakato aliokuwa ameweka Mungu ndani yangu ni ili nikamtumikie.
Amina.
Tena nimtumikie pasipo kuangalia mwanadamu anasema nini. Nimtumikie pasipo kutaka sifa. Sababu kuna watu wanatumika wanataka sifa kwa wanadamu. Hiyo itakusaidia. Kuna mtu anatumika ili aonekane lelelele sana. Mungu atusaidie. Unapotumika usitake uonekane kwa watu. Mungu akaanza kuniita. Aliniita pagumu sana. Aliniita pagumu sana. Aliniita pagumu sana. Kwa hiyo utumishi wangu sio utumishi wa lele mama. Na ndio maana sipendi iwe lele mama. Nasema sipendi iwe lele mama. Nikikuona ukui ninaumia. Muulize jirani yako, unamtumikia Aneth, unamtumikia Mungu? Amekujibu. Toa hesabu. Mwambie jirani yako utatoa hesabu. Hesabu ili Mungu akuponye. Kumbuka kichwa cha somo kinasema Mungu akusaidie kuwa na uelewa. Biblia inasema waliponywa waliotaka. Unahitaji kupona, lakini una mkakati gani kwenye ufalme wa Mungu? Nimesemaje? Au ndo uponywe uende ufyatue wengine, uponywe uende ule mandazi, uponywe uende useme vibaya watumishi. Juzi nashangaa mtu anakuja kiki, kaambia vipi? Akasema oh, baba ameniambia nikuangalie kama upo, wamemfukuza kazi, kazi imeisha, anataka uje umwombee apate kazi. Kaambia toka. Chezea Mungu wewe. Unajua gharama mtu anatumia kumpata Mungu. Kuna watu tunamchezea Mungu. Mungu anavyokufungulia njia, Mungu anavyokuponya, Mungu anapokupa kazi, Mungu anapokupa watoto na ndoa na nini, una nafasi gani kwenye ufalme wake? Yesu anamwambia wanafunzi, nenda mahali kile kijiji, mtamkuta mwana punda amefungwa. Mfungue. Wakiuliza mnampeleka wapi, mwambie Yesu anaacha naye. Mwambie Mungu anaacha naye. Wewe Mungu akikufungua anaacha na wewe. Anaacha. Mungu akikufungua anaacha na wewe. Leo hii tumeifanya kazi ya Mungu imedumaa kwa sababu hatusimami kwenye kusudi. Kusudi la Mungu kukuponya ni wewe kumtumikia. Allah, hebu fungua huo mstari. Fungua. Kutoka 23:20, 25. 23 mstari wa 25. Mungu anaacha na wewe. Mungu anatujaribu kwa vitu vidogo ili kutupima. Anasema aliye mwaminifu kwa dogo, hata kubwa Mungu atamtendea. Kama hauko mwaminifu, uliponywa mguu, kama hujathamini ule mguu uliopona, hata ukiponywa tumbo hautasamini. Nimekutolea ushuhuda. Huyu anabeba mimba, tangu mimba inaingia, mimba inapotea, mtoto anapotea. Akirudi anasikia hana kitu. Baadaye anakuja anapigwa pao, mtoto anarudi. Baadaye akienda shetani na anachomoa. Wewe, nilikwambia shetani mtoto wa mjini anakuelewa ya kwamba umeokoka tu kwa sababu ya mkate. Ukipokea mkate unarudi maisha yako ya zamani. Mwambie jirani yako, lazima ujitambue wewe ni nani. Shetani anataka ujitambue na Mungu anataka ujitambue. Hilo tu. Shetani atakuachilia pale utakapojitambua ya kwamba wewe ni nani. Kutoka 23 Mstari wa 25, naomba unisomee.
Kutoka 23 mstari wa 25, neno la Bwana linasema,
Angalia mchakato wa Mungu.
nanyi mtamtumikia Bwana.
Anasema nani? Amesema wanyama?
Hapana,
Amesema watu gani? Sema sisi.
sisi.
Nanyi mtamtumikia. Mungu anathamini kitu cha kwanza, utumishi. Kwa nini unaponywa? Utumishi. Kwa nini umezaliwa hapa duniani? Mtumishi. Usipomtumikia Mungu utatumika upande wa pili. Mungu ana mchakato. Kwa nini amekupa hiyo kazi? Mtumishi. Kwa nini anakupa mtaji unaotaka? Utumishi. Mungu ana mchakato. Mungu akitaka mchakato atakupa majukumu. Nimesemaje?
Mungu akitaka mchakato atakupa majukumu.
Majukumu. Atakuponya alafu atakupa majukumu. Atakwambia mwanangu, nimekuponya. Kuanzia leo hakikisha unakaa kuwatamia kuliza, yani kumletea Mungu matunda. Nenda kwenye uinjilisti.
Amina.
Watu walete kanisani, watu walete kanisani, watu walete. Ndio huo mchakato alionao na wewe.
Amina.
Mwingine mchakato atakaompa, kazi yako ni kuwaombea watumishi wa Mungu wa kweli. Sababu watumishi wa Mungu wanapita pagumu. Kwa hiyo anakuponya, anakupanda, anasema wewe kazi yako utakuwa unaombea watumishi wa Mungu usiku na mchana, ndio kazi yako, anakupanda.
Amina.
Ndio mchakato alionao na wewe. Mchakato mwingine akishakuponya wewe, mwingine akikuponya anakwambia hivi, nimekupa kazi na hii kampuni ulikuwa una kampuni, lakini kazi yako, kazi ya Mungu isiyumbe. Kazi ya Mungu isifanye nini? Sio Mungu anakupa utajiri, baadaye wanachangisha michango hapo, unashika 10,000 unarusha hapo. Halo? Hakikisha kile unachorusha pale na Mungu alichokufanyia. Sio wanaanza ujenzi, wanasema jamani, tunainua ujenzi hapa kama tulivyoambiwa ya kwamba tuanze kazi. Watu wanasema nondo, wanasema matofali, wanasema nini? Wanasema mimi wala sina chochote. Na ni umeponywa. Ha, Mungu anasema ha, anashangaa waliponywa kenda wako wapi? Anashangaa. Angalia mchakato wa Mungu. Anasema mtu akinitumikia. Ukimtumikia anafanya nini? Naomba angalia. Endelea.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako.
Namba 1, baraka hizo. Namba 2. Namba 3, sema kukuondolea ugonjwa. Wakati Mungu anaondoa ugonjwa, ndio maana nimekwambia anaangalia mchakato ambao uko mbele yako. Anaangalia mawazo yako, unawaza nini? Na muondolea huyu magonjwa atafanya nini? Binti pale amesema akapata tenda ngapi? Walikuwa na moja akapata 4. Sasa binti yangu, zile tenda 4, Mungu anaangalia kwenye hizo 4 umefanya nini? Na sasa hivi tuko kwenye mkakati tunahitaji kujenga. Leo hiyo uniambie mchungaji, mimi ile mikakati nitatoa nondo 10, tunapiga makofi. Amen. Au mimi nitatoa simenti 50, tunapiga makofi. Au mimi nitaleta tofali gari zima. Mungu ana mchakato. Ndio maana saa nyingine acha kusema wameniloga, wameniloga. Mungu bado anakukagua kwenye moyo wako.
Amina.
Akikupa kile unachokitaka utafanya nini kwenye ufalme? Hatutangazi kujenga nyumba ya mchungaji, nyumba ya Mungu. Anasema mwana wa Adamu hana sehemu ya kuweka kichwa, lakini wewe nyumba yako ina marumaru, ina kila kitu, ina vioo kila kona. Lakini nyumba ya Mungu ina matundubari, imekaa hivi, imetegesha. Sema imetega. Wakikwambia unasali hapo, nilipitaga tu, nilipita. Wakati unasali hapo unaogopa watu yako inajengwa, tulipiga alama. Sema message send. Lazima uangalie vitu vya Mungu ni harambee. Toa, toa, yani mpaka mishipa inasimama kwa Mungu. Lakini ukienda kwa shetani akikwambia leta ng'ombe, unaenda kutafuta dume. Kwani unaamini nguvu za giza kuliko za Mungu? Kwani unaamini sana waganga kuliko Mungu? Yaani kwa Mungu mpaka watu wataabike, watumie ufunuo fulani, Mungu amesema. Saa nyingine hata Mungu hajasema, lakini tunatumia tu hekima. Shika sikio. Sababu ukikwambia vizuri uleti. Bora hata tupate tu ufunuo.
Mganga anasema usipoleta mke wako na mimba atazaa chura. Yeye ukisikia atazaa chura unaenda kukopa. Unaogopa mganga hivi na anakukalisha kwenye kigoda na masharti, dawa unaficha huku kwenye makwapa, kuku unaenda umemficha. Mchungaji wako hajawahi kunywa hata supu, lakini kwa mganga. Halo, nataka kupona hili. Leo sina marafiki. Nataka tu uende mbinguni. Nataka uende wapi? Mbinguni. Ukisikia na kuna watu wana roho hii na ni roho ya ufukara. Mimi ni mchungaji ambaye nafungua watu. Kuna saa ukitangaza utoaji, tunapiga harambee hapa, mtu anakasirika. Anakunja tano hapa, sura inabadilika, macho mekundu, ujua hilo ni mzimu limenyanyuka. La nini? La ufukara. Lakini tangaza harusi, nitaleta mchele kilo 20, ndo wa kwanza. Mambo ya dunia yuko hivi, lakini ya Mungu kapigwa nini? Ganzi. Kuna ganzi za kiroho ambazo hazimpi Mungu tu. Mungu anataka akitupa sehemu ya 10 aone ana nafasi hapa. Kama ana nafasi, ana haja hata ya kukuponya. Itakuwa ni wakwenda na kurudi. Roho ya kinyonga, roho ya konokono, utacheleweshwa. Kwa sababu gani? Moyo wako ni mgumu. Mambo ya Mungu mpaka wakupigie mbesi. Mambo ya Mungu mpaka wawashe mota. Utaki. Baadaye unasema na hao wamezidi michango. Nenda kokote kama utakuta michango. Alafu ngoja nikwambie, kazi ya Mungu msifanye ya aibu. Nimesema ngoja tupige pige tu, banda banda limekaa, sijui basi tuabudie hapo. Mpe Mungu kitu cha heshima.
Amina.
Amina haziwezi kuwa nyingi. Nakwambia haziwezi. Mungu atusaidie. Atupe moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni kile unachokionyesha mbele za Mungu. Sio kuabudu hivi, kuomba, kuabudu. Kile ambacho unamfanyia Mungu. Kamuulize Kaini na Abeli. Kaini kafanya madudu, kampa Mungu makombo. Kati ya uamsho nilikwambia usimpe Mungu makombo. Unatoa sadaka moja halina hata jicho, namba haipo. Unampa Mungu vya ajabu, vilema. Huku sina marafiki. Mwambie jirani yako, Mungu akikuponya ana mchakato. Amen. Na ibada ya leo ya tamasha tutaachilia upako kwa watu. Acha Mungu akakuweke kwenye nafasi ili tuone asili yako. Ngoja nikwambie, sikia ka point. Nataka Mungu akubariki ili tuone asili yako. Sasa hivi hatujui asili yako. Sasa hivi hatujui? Inawezekana ukatufungia vioo. Inawezekana ukatujiambia. Upige alafu nitakulipa. Hiyo ni asili. Lakini sasa hivi hatuwezi kujua. Lakini ukibarikiwa ndio tutakujua. Halo? Mungu ana mchakato. Wakati anataka akuponye, anataka aone yeye ana faida gani kwenye ufalme. Ufalme wake. Ufalme. Amesema mmejaliwa kuzijua hizi siri za nini? Za ufalme wa Mungu. Ufalme. Mungu anamtoa Yesu ili aje atufie msalabani, abebe madhaifu na udhaifu na mateso. Wewe unajitoa wapi? Anaposema kuponywa, kuna mtu anataka nguvu za uponyaji kwa ajili ya uchumi, nguvu za uponyaji kwa ajili ya utumishi. Mimi huwa naongea na wachungaji. Mungu kama amekuita mchungaji, simama kwenye nafasi aliyokuitia. Acha zuruzunga na utapeli. Leo kuna nini? Hakuna ushuhuda. Kwa sababu gani? Kuna watumishi wengine ni matapeli. Lazima tuliongee hilo. Kuna uchungaji wa tumbo hapa. Na mtu ananielewa? Fanya kazi ya Mungu, acha kutanguliza maslahi. Kishafanya kazi ya Mungu, Mungu ataona, atakuinulia watu sasa hivi. Kwa nini sasa hivi watu Hataki hata kuokoka. Wametapeliwa, wamezulumiwa, wamepigwa sarakasi za kutosha. Inawezekana mwingine hapa ni kanisa la 15. Na kule alikotoka kaumizwa, na hapa anakaa kwa machale. Mwambie jirani yako, wewe hujaja kwa machale wewe. Mwangalie na macho yake makavu. Kashapigwa mizinga ya kutosha. Mungu atusaidie. Na kwa nini unapigwa mizinga? Kaa jifunze. Hosea anasema haukosi maombi, unakosa maarifa. Ukikosa maarifa umekosa Mungu. Uzima na unabii wowote uko kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio hatima yako. Juzi niliwaambia kitu kimoja, nikawaambia kuna wakati unalazimisha mchungaji akuwekee mkono, lakini sio mkono wa Mungu, ni mkono wake tu wa kawaida. Kuna wakati ni mkono wa Mungu, kuna wakati ni mkono wake wa kawaida. Kwa sababu mtu anakuja anataka akufundisha hata jinsi ya kutumika. Niombee hivi hapa. Ukitaka kumwombea anasema hapa hapa hapa. Yaani anakuja kukuelekeza. Kama ulikuwa unajua kilichokuleta nini. Mungu aturehemu. Tufanye kazi ya Mungu. Anasema mtu akinitumikia, atabariki nini? Kuna faida hapo. Faida ya kwanza? Faida ya kwanza? Wewe uliyeshika Biblia, faida ya kwanza?
Anasema hapata kuwa na uharibu mimba.
Chakula. Cha pili ataondoa nini?
Tasa.
Magonjwa. Kumbe kinachomfanya Mungu aondoe magonjwa ni ule mchakato alionao kwako. Kumbuka amesema nao mtanitumikia. Mungu anataka umtumikie. Hatutatumika wote kwa kuhubiri. Kuna watu wanatumika kwa mali zao, kuna watu wanatumika kwa muda wao, kuna watu wanatumika kwa mali zao, lakini kuna watu wanatumika wenyewe wameitwa kuhubiri. Kila mtu akae kwenye nafasi yake sahihi, uje uone kama Mungu atakubariki. Sasa unataka ubarikiwe, umekaa tu na hicho kitu wamekufutia vumbi, ukienda chooni wamekuwekea maji, kila kitu jamani. Watoto wasiowasaidia wazazi nyumbani, wale watoto ni watoto wagaidi. Vijana, ni siku ya Jumamosi, chukua mafyekeo, tengeneza mazingira, angalia viatu, futa viatu, tengeneza ndani. Au ni watoto tunajua leo Jumamosi walikuwepo. Juzi niliwaambia kuna watu wamewekeza kwenye mpira, yuko radhi amuuze hata mke, lakini kwenye mpira anakaa saa 8 saa 9. Mwangalie, mwambie Biblia ulisoma lini? Anakuambia mimi nikisoma Biblia nafikia usingizi. Lakini mpira eti nafikia mpira. Mpira, ukipenda sana kitu nyuma yake kuna roho. Ukimpenda sana Mungu ndani yake kuna roho ya Mungu. Ukipenda sana dunia nyuma yake kuna roho ya shetani. Mtu ana mwaka hajaenda kanisani, lakini angalia mpirani. Juzi kuna mtu ametapeliwa. Kaingia kwenye mpira, ana hela huku ana simu, kesho kutwa anataka kuoa. Alafu majamaa wakaingiza mkono, kachukua milioni yao, kachukua na simu yao ya 600,000, wakapita zao hivi. Lakini mwambie nenda kanisani, anaangalia muda. Na hiyo ni marufuku. Huko kanisani unaangalia muda. Halo. Mwambie jirani yako Mungu ana mchakato. Ili akuponya anaangalia mchakato. Nimekwambia na vipengele hivi vitatu vya kumponya mwanadamu. Amesema ukimtumikia yeye ataondoa magonjwa. Uchumi wako inawezekana ukalindwa. Kuharibu mimba, unaweza ukasomesha mtoto mpaka chuo kikuu, anarudi akavuta bangi, ile ni mimba imeharibika. Ulitegemea afanye kazi, afanye kazi, mvuta bangi. Mlevi. Bado unasema hivi, ningejua nisingezaa. Hiyo ni mimba imeharibika. Umefungua biashara, biashara haikupi matunda, umefika hatua ya kuifunga, hiyo ni mimba imefanya nini? Sasa nasema utakaponitumikia hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Mimba ni kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako, lakini kinaharibika umekiangalia hivi. Kama ni watoto wanaharibika, kama ni ndoa inaharibika, kama ni kazi inaharibika, kama ni umeokoka unaacha wokovu, hiyo ni mimba imeharibika.
Sasa endelea kusoma.
Wala aliyetasa.
Aliyetasa, kuna watu kwenye maisha yao wanaotasa, hawana kujumlisha bali wanakutoa. Yeye ni wakutoaga, ni wakutoa, ni wakutoa, hana kujumlisha. Na mtu wa namna hiyo ukikaa naye maisha yako yataharibika. Sema naomba roho ya kujumlisha. Tena tena, sema Bwana Yesu, ninaomba roho ya kujumlisha kwenye maisha yangu, na hiyo roho ya kujumlisha ikaongezeke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Unaanza na mtaji milioni 10, unakuja 50,000. Baadaye unatamani kunywa vidonge kujiua. Roho ya kutoa. Sema roho ya kutoa. Na wokovu ni hivyo hivyo. Hapa tumeanza tukajazwa. Wangapi walikuwepo ile neema imetembea ya kunena kwa lugha, umejazwa nguvu za Mungu. Kuna watu wanajazwa nguvu za Mungu, unazipokea, baadaye ukifika pale empty. Yaani umekuwa kabodi, hamna kitu. Kwa sababu gani? Na mdomo mdomo unaondoa mafuta. Hata kama ulikuwa unanena kwa lugha, hata kama ulikuwa mtoaji, ukishakuwa muongeaji kupitiliza, wewe tayari umejiondolea mafuta. Mungu hakai kwenye maneno maneno. Mungu anakaa kwenye neno la Mungu. Naongea na mtu mmoja. Mungu akusaidie kuelewa. Jesus. Natamani mpaka kutembea, lakini hauwezi kutembea kabla hujaelewa unafanya nini. Tunaposema uponyaji, hauponyi kwa sababu unaumwa mwili. Kuna mtu ana ugonjwa, ana neno la Mungu ndani. Ana neno la Mungu. Ukimwambia okoka anasema kwani mimi na shida gani? Yaani watu wanashangaza. Anafikiri watu waliookoka ndio wana shida. Kumbe yeye ndo ana shida kabisa za kutupa. Mtu ana mapesa anatamani akupe ili umpe hiyo amani ulionayo. Unaenda sasa? Lazima ujielewe wewe ni wa thamani. Kwa hiyo usije ukadharau wokovu wako, ukakutana na wakora kule wakakwambia umeokoka wewe mshamba. Mwambie mshamba ni wewe. Mshamba ni wewe ambao hujui neno la Mungu. Sababu wewe unataka uende wapi? Sababu hapa tuko kitambo, baada ya muda tunaenda wapi? Mbinguni. Sasa kuna watu hawataki kumkiri Yesu, hawataki kuokoka. Anataka eti anataka aende mbinguni na dhambi zake amebeba mizigo. No. Mathayo 11:28 anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo. Mizigo uliyoibeba yote lazima ukabidhi kwa Mungu.
Amina.
Oh. Endelea kusoma. Mungu wetu ni wa mchakato. Mimi najifunza kwamba yani nisingemtumikia ningekuwa nimeshakufa. Aliponiponya akasema kanitumikie. Maana yake nisingeingia kwenye maamuzi ningekuwa bado ni mgonjwa.
Na katika nchi yako hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Wow.
Nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako.
Nakwambia hivi, Mungu hataruhusu ufe kabla hujaona baraka zake. Mungu hataruhusu ufe kabla hujaona baraka zake. Natamka kama nabii, hautakufa mpaka unaona baraka zake katika jina la Yesu. Anasema atatimiza siku zako. Kuna watu maisha yao yameshakatwa. Shetani anawapepeta kama ngano. Kuna magonjwa unaenda hospitali wanakwambia hili gonjwa huwezi kupona. Na ukishapokea hiyo taarifa, cha kwanza kinachoingia unaanza kuwaza msiba wako. Unaanza kuwaza mpaka jeneza. Halo? Daktari anakwambia huu ugonjwa hautibii. Hofu inaingia. Kishaingia inakuandalia mauti. Ili ufe mapema. Ndio kazi ya adui. Anasema siku zako nitazitimiza. Kumbe kinachompa Mungu akuongezee miaka ni ile kumtumikia. Na watu hawataki kumtumikia Mungu. Ni gharama. Hata ninapofundisha, wewe ni shahidi. Mimi huwa siku zote namwambia Mungu, ninaomba uzee mwema. Uzee mwema uko kwenye kumtumikia Mungu. Umetumikia sana dunia. Kuna watu umewatumikia hata hawakujui. Kuna watu umewatumikia wameishia kukuumiza moyo wako. Umewasaidia, Umewatoa hatua mpaka pale, lakini angalia wanachokutendea, angalia wanachokujibu, angalia matakwa yao, wamekuachia majeraha. Lakini hapo ukimtumikia Mungu anasema nitakuongezea miaka ya kuishi. Kama unataka miaka ya kuishi, mchakato kumtumikia Mungu. Leo wakati tunahitimisha tamasha, nilimwambia Mungu, ninahitaji hawa watu waende kwenye level nyingine. Mungu hataki ukae kwenye level hiyo. Ni kama leo umejifungua huyo mtoto, kila siku umembeba hivi hivi hivi. Baada ya miaka miwili utaenda kutafuta msaada, hata mwaka tu. Mtoto gani asiyekuwa? Mungu anataka ukue. Mungu anataka ubadilike.
Amina.
Mungu anataka ustawi.
Amen.
Mungu anataka uzidishwe. Mungu anataka utoke hatua uende hatua. Anasema nitazidisha siku zako, maana yake nitaongeza miaka yako ya furaha. Kuna watu hawana furaha. Nadhani hivi vipengele viwili nitavimalizia wiki ijayo. Amen.
Amina.
Malizia huo mwingine. Anasemaje? Nitatuma utiisho.
Nami nitatuma utiisho utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao.
Ndio. Amen. Maumbo yao. Kuna watu mnateswaga na wachawi. Chawi wanakutesa kweli. Sasa Mungu anasema ukianza kunitumikia, wale wachawi watakuja, wale wachawi watapiga magoti. Ni za uponyaji. Namba mbili, tuirudie kidogo hapo. Namba mbili, nikurukie chapchap bila maelekezo. Namba mbili, Mungu yupo tayari kukuponya. Mungu yuko tayari kuponya.
Kuponya.
Wangapi wako tayari kupona leo? Wewe uliyesema amina utapona na zaidi na ya mwingine ambaye hajasema amina. Wewe uliyesema amina utapokea zaidi na kupona. Na nimekwambia uponyaji sio magonjwa tu. Na watu wameumizwa. Kuna watu wameteseka. Yaani unarushiwa hata magonjwa hujui yametoka wapi. Unaambiwa una kensa. Ukiangalia kwenye ukoo wenu hakuna kensa. Imetoka wapi? Kumbe umerogwa. Umerogwa. Mara unaambiwa una saratani. Mungu atusaidie. Kuna magonjwa mabaya. Juzi naambiwa kuna mtoto anaumwa ugonjwa wa moyo. Moyo. Mtoto mdogo. Kutoka wapi huo ugonjwa? Amesema ukinitumikia nitaondoa. Nitafanya nini? Na kama hajaondoa, nenda kamrudie, mwambie Mungu, mbona hujaondoa? Atakwambia mwanangu, bado hujasimama na mimi vizuri. Atakwambia. Amina. Atakueleza. Kama kuna mahali uende sawa sawa, atakuelekeza. Na ukishaanza kumtumikia, sikiliza maelekezo. Ukishaanza kumtumikia, mdai uponyaji wako.
Amina.
Amina. Namba 3. Hapo utaenda na Zaburi 103 mstari wa 3 na Zaburi 33 mstari wa 6. Namba 3, nimekwambia Mungu ana vipengele vitatu vya kumponya mtu. Namba 3, mapenzi ya tatu ambayo Mungu anataka akuponye. Mungu anataka akuponye na afya. Sema afya. Kuna watu wana magonjwa ya hatari. Afya. Mungu anataka akupe afya. Huku kwenye maelekezo, ningekupa maelekezo ungeona afya. Kuna afya ya aina mbili. Kuna afya ya kiroho. Lakini tukianza kuingia ulimwengu wa roho ndio utagundua ni mgonjwa. Kuna watu wamekaa ndani yao. Kuna watu ni wataalamu na uchawi, anakaa ndani ya mtu, anatafuna, anakula damu. Unashangaa, unaishiwa damu, kila ukienda kupima unakuta damu hamna. Kumbe kuna jini linalokunywa damu, linazalisha. Halo? Kuna wachawi wanakaa ndani, anakula uchumi.
Kuna mwingine alikuwa akiweka pesa, akienda kuangalia nakuta zile pesa hamna. Kwa hiyo kila siku anagombana na mke wake mpaka akamwambia nenda kwenu. Kumbe shida sio mke, shida kuna chuma ulete. Usimame. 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 Jesus. Tenda kazi wote wako wapi? Tusimame. Tusimame. Ondoa vitu. Nataka tupishe ibada ya pili. Simama. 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 Nataka uponyaji. Nataka tuingie kwenye uponyaji. Anza kumuuliza Mungu, kwa nini niko haya maisha? Hayo ni ya kwangu au ni ya mtu mwingine? Lazima muulize Mungu. Inawezekana hayo sio maisha yako. Nimekwambia Mungu anaponya mtu na mchakato. Amen.
Amen.
Mimi nimeshuhudia hapa na yaani Mungu anaponya watu mpaka anashika kichwa anashangaa. Hello? Mungu anakuponya na mchakato. Nitakuachia nafasi ya kwanza. Umuulize Mungu. Na nimekwambia magonjwa sio magonjwa tu ya mwili. Kuna mtu ana shida kwenye mwili, mwili wake ni mzima kabisa, lakini ana shida kwenye mifuko. Mifuko yake ina shida. Hana chochote. Watu wakikuangalia wanaweza kukuambia wakope hata milioni 5, hata milioni 20. Kwa damu na nyama unaonekana uko vizuri, lakini ulimwengu wa roho hamna chochote. Inawezekana hata umelala njaa siku mbili, lakini huo sio mpango wa Mungu. Mungu atusaidie. Nasema nitawabariki. Kazi ya Mungu wewe ni kukubariki. Nani ameondoa baraka? Inawezekana ni adui, lakini pia inawezekana ni wewe mwenyewe hujawa tayari kwamba Mungu ukiniponya nitakutumikia. In the name of Jesus. Andaa sadaka zako. Andaa sadaka zako. Tauni haitamkaribia mtu wala kwenye hema lake. Maana yake maisha ya huyu umemuumba mwanadamu aishi maisha ya afya, aishi maisha ya furaha, lakini kuna watu hawana furaha. Jesus. Naomba waimbaji tafadhali. Jesus.